Alama tatu ugenini, kwanza lazima tukumbuke mara ya mwisho Simba kuchukua alama tatu katika ardhi ya ugenini kwenye timu ya Kiarabu ilikuwa ni lini?
Eh. Mm.
Ni muda sana Simba umepita tokea wamechukua alama tatu wakiwa ugenini katika ardhi ya Kiarabu, lakini hii haimaanishi kwamba Simba hawezi kuchukua alama tatu dhidi ya Constantine. Kinachotakiwa ni maandalizi mazuri kwa ajili ya kuukabili mchezo huo. Kinachotakiwa ni wachezaji kwenda kukifanyia kazi kile ambacho kimetoka kwenye uwanja wa mazoezi, the way Constantine ambapo wao kama wao wana apply kucheza, jinsi gani ambavyo Constantine wataingia kwenda kuwakabili Simba, kwa sababu Constantine wana mwalimu ambaye anaifahamu ligi ya Morocco, ya Algeria, analifahamu soka la Algeria. Kwa bahati nzuri ni mwalimu ambaye amecheza kwa mafanikio soka la Afrika, amewahi kuchukua CAF Champions League 2013 akiwa kama midfield wa Entente Setif. Pia amewahi kuchukua CAF Super Cup akiwa na Entente Setif pia. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo wana mtu ambaye analifahamu soka la Afrika, anafahamu utamaduni wa soka la Afrika, na pia ni mwalimu ambaye anaenjoy zaidi kucheza na walinzi wanne, viungo wakabaji wawili chini, akiwa na attacking midfielders watatu, striker mmoja. Lakini kipindi ambacho timu inakuwa inashambuliwa, mfumo wake unabadilika sana, wanakuja kuwa katika mfumo wa 4-3-3 flat. Wanagawanyika sana, wana enjoy zaidi kuziwia kwenye maeneo ya pembeni. Na kama wana enjoy kuizuia kwenye maeneo ya pembeni, ndio maeneo ambayo Simba wana uhatari mkubwa sana. Kwa hiyo sehemu ambayo Simba ana uhatari mkubwa sana ndio sehemu ambayo wao wana enjoy zaidi kuzuia, ndio sehemu ambayo wapo perfect sana kwenye kuzuia kwenye flanks zao, na ndio sehemu ambazo wao kama wao mara nyingi sana wanatoka chini kwenda juu kwenye kutengeneza mashambulizi yao. Wana wachezaji wa pembeni ambao wana spidi kubwa sana, wana wachezaji ambao wana ubunifu mkubwa sana. Mmoja wao ni team captain wao, ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana, anaweza akafanya kitu ambacho watu wengi hawajakitarajia. Ni mchezaji ambaye anaweza kuiamua mechi muda wote, lakini kuwa na wachezaji wa design hiyo hakuwatishi Simba, kwa sababu Simba ana experience ya mashindano makubwa na wachezaji ambao wameshawahi kucheza hii michezo mikubwa. Tunamwangalia mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, ana experience, anafahamu soka la Kiarabu jinsi lilivyo, anafahamu jinsi gani Waarabu wakiwa katika hali za nyumbani wanavyokuwa. Kwa hiyo kuwa na wachezaji wenye experience kunaweza kuisaidia Simba kwenda kuikabili timu ya Constantine, lakini kitu pekee ambacho kinahitajika ni kwenda kwa nidhamu na kujua jinsi gani ambavyo wanaenda kuitafuta alama ambayo wameitarget. Kama wametarget alama moja, ni kuangalia mbinu gani watakazozitumia uwanjani kwenda kutafuta hiyo alama moja na kitu gani ambacho kinahitajika ili mradi kuweza kuwaziwia timu kama Constantine, kwa sababu katika ardhi ya nyumbani usitarajie kama watacheza kama walivyocheza na Six Fine. Katika mechi ambazo unaweza ukaangalia na usienjoy kuwaona Waarabu kama wanajua mpira, kama mechi ambazo wanakutana Waarabu kwa Waarabu.
Mm.
Hizi ni mechi ambazo huwezi kuenjoy kuzitazama kwa sababu muda mwingi sana utaziona zile purukushani zao, ugomvi kuliko kuziona zile talenti zao. Lakini mechi ambayo Mwarabu anakutana na timu za ukanda huu wa Afrika, hapo ndo yani zile timu za Afrika Magharibi hizi ndo utakuja kuona sasa ile talent ambayo walikuwa nao Waarabu.
Mm.
Kwa hiyo utaona zile pressing jinsi wanavyofanya, utaona zile channels zao wanavyofanya running, utaona jinsi gani wanavyofanya transition. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa tayari, wanapaswa kujua katika mchezo mgumu ambao wanaenda kuukabili ni huu hapa, na tayari wana alama tatu mkononi ambazo walizipata nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo ambao wanapaswa kuingia kwa heshima kubwa sana. Kwa namna yoyote lazima uende kumheshimu mtu ambaye yupo nyumbani, lazima umheshimu Constantine kwa sababu pia naye ni timu kubwa pale nchini Algeria, kwa sababu kama unaona anaweza kuongoza ligi ya Algeria ambayo kila msimu inakuwa na bingwa mwingine tofauti. Ni kitu ambacho unapaswa kujiuliza imekuwaje mpaka yeye leo hii yupo juu, lakini kwenye ligi ambayo kuna JS Kabylie, kuna MC Alger, kuna mtu kama USM Alger, yani kuna top teams nyingi sana, lakini yeye amekaa juu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ujue kabisa naenda kukutana na timu ambayo ni bora, naenda kukutana na timu ambayo ina quality kubwa, lazima niwaheshimu, lazima nisitoe mianya mikubwa sana, nisifanye makosa ambayo nilikuwa nayafanya kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya nani wale Bravos de Marquis, kwa sababu kama utaenda kucheza kwenye performance ya Bravos de Marquis, amini kwamba utaadhibiwa katika uwanja wa ugenini, kwa sababu siku ile Bravos second half Simba ilikuwa kama imeswitch off hivi, viungo wao wapo chini, mastrika wao wapo chini, wamewaruhusu Bravos wacheze.
Mm. Mm.
Bravos walikuwa na uwezo wa kupossess na kufika mpaka karibia na lango la Simba, lakini unapocheza na timu za Kiarabu mara nyingi sana technical Waarabu wapo vizuri sana, wakifika karibia na lango lako wana vitu vingi vya kuamua mechi.
Mm.
Kwenye set pieces ni wachezaji ambao, yani timu za Kiarabu zinaweza kucheza set pieces vizuri. Kwenye kupitia pembeni, kwenye flanks kupiga cross, ni timu ambazo zinaweza kumhadaa mwamuzi pia wakiwa katika ardhi yao nyumbani. Ni vitu ambavyo tunavifahamu kwa Waarabu vipo. Kwa hiyo lazima wacheze wakiwa close sana Simba, lazima wazibe yale magepo, wasitoe chance yoyote ile kwa timu ya Constantine kuweza kulikaribia lango lao. Aidha wawape flanks tu ambazo wanajua kabisa katika flanks mkipiga cross tuna height ndefu, mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Tuna mtu kama Braza Kiamza, tuna Shefondo Maroni, yani tuna ile numerical advantage ya wachezaji wenye height kubwa kuliko Constantine. Tunaweza tukawa tuna clear mipira mingi kuliko nyinyi. Kwa hiyo kama watafanya hivyo, mimi naamini Simba wanaweza kwenda kuokota chochote kile away, lakini kama wataenda na performance ambao wameonyesha hapa dhidi ya Bravos de Maquis, nadhani mchezo unaweza kwenda kuwa mgumu sana upande wao.
Sawa bana, huyo ni Nira Juma.
Nani ambaye anaweza akaenda kuwapa mechi ngumu kabisa na anaweza akaenda kuwapa mechi bora. Nadhani Constantine hatupaswi kuwabeza kwa nini wametoka sare wao dhidi ya Sex Fine. Tunapaswa kujua kwamba wametoka sare kwa sababu wamekutana na mpinzani ambaye ana asili ya Kiarabu, na Waarabu kwa Waarabu wanapokutana huwezi ukapata mechi bora siku zote. Utakutana na mechi ambayo ina vitu vingi ambavyo vipo nje ya uwanja, vurugu za mashabiki, wachezaji, zile purukushani za hapa na pale. Lakini ukitaka kuipata klasi ya Waarabu wakutane na hizi timu zingine zinazotokea ukanda mwingine tofauti na wao. Hapo ndio utaona Waarabu jinsi gani ambavyo wanaanikiza kupata matokeo, na Waarabu wanapo katika uwanja wa nyumbani wanakuwa na hali ya tofauti. Tuliona Ahli Tripoli the way walivyokuwa wanacheza na Simba katika dimba lao la nyumbani, kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda ndipo mashambulizi yalikuwa yanazidi kuwa makali kuelekea katika lango la Simba. Kwa hiyo Simba wanapaswa kupunguza makosa ambayo watakuwa wanayafanya kwenye mchezo huu. Hawapaswi kufanya makosa mengi kwa sababu huendi kukutana na mpinzani kama Bravos de Maquis. Unaenda kukutana na mpinzani ambaye ana wachezaji wenye class kubwa. Kama watafanya makosa mengi watakuadhibu. Hawapaswi kuachia zile spaces ziwe kubwa sana za wachezaji kuweza kukimbia nyuma ya defense midfielders wao. Kama wataacha lines na space behind the defense midfielders, wanaweza wakaadhibiwa kwa mipira ambayo ya kushtukiza sana. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuziba magepu yote kwenye flanks na ndani kwenye zile half spaces. Kama wataweza kufanya hivyo vitu na wataweza kutoka nyuma kwenye muundo ulio sahihi na kuweza kutoa hapa nafasi kubwa sana Constantine, naamini Simba wanaweza kwenda kuvuna kitu chochote, japokuwa itakuwa ni mechi ngumu sana ambayo Simba wanapaswa kwenda kuicheza katika uwanja wa Constantine. Na Constantine sidhani kama watakuwa wana rungu wao kama walivyo MC Alger. Constantine nadhani mashabiki wao wataruhusiwa kuingia kwenye mchezo huo. Kwa hiyo watakuwa na advantage ya kuwa na mashabiki wao, na mashabiki wakiwa jukwani tunafahamu jinsi gani ambavyo wanahanikiza ile hali ya kutokuwa utulivu uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezo ambao Simba wanapaswa kuuchukulia serious, wanapaswa kuheshimu Constantine na wacheze kwa nidhamu kubwa sana, wanaweza kaambulia kitu chochote kile.
Unawapa asilimia ngapi Simba?
Wana more than 40% ya kuchukua alama. Yes.
Isa
50 kwa 50.
50-50. Sawa. Mi bado niko kule kule, sioni Simba ikishinda na Constantine. Zaidi ya hapo ni kichapo tu, itarudi nyumbani kuja kujipanga na mechi nyingine zilizosalia. Lakini kuhusu kufuzu hatua inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba yuko na nafasi hiyo, anaweza akafuzu katika hatua inayofuata. Lakini kipigo kwa Constantine kiko pale pale kwa timu zetu zote mbili, Simba na Yanga, yani vipigo viko pale pale.
Kwa Simba. Sawa.
Umenielewa eh? Bana, toke hapo na muona.